Yo bana, mambo vipi? Mimi wananifahamu kama Presenter Ricky na hii bana ni Kipaji TV, na leo hii tuko naye African Duju, atakuwa anajielezea mwenyewe zaidi, lakini kabla tuendelee, subscribe hapo hivyo, like, comment and share. Inakuwaje bro?
Ah, poa sana bro.
Safi sana. Naona leo umejikladi kweli yani. Naona umepiga miwani.
Muonekano mpya, wazungu wanasema amazing.
Amazing, wazungu husema amazing.
Yeah.
Naona umepiga miwani sijui na darubini mbele ama ni vipi?
Ah, hii miwani kuna nafasi ndogo tu ambayo iliyekwa nayo na nimenunua hivi hivi tu ikiwa tu iko na hii nafasi.
Kidogo nionyeshe nao pia watazamaji waione ventilation.
Inaitwa ventilation. Inaitwa ventilation. Eh.
Na earphone nazo kama ni mabakuli haya sijui.
Iko poa.
So guys, hii ndio miwani ina ventilation naambiwa. So
Na by the way hii miwani iko ghali mazee.
hiyo miwani imecost kama shilingi ngapi?
Iko ghali hii miwani 7,000 yani, kwa sababu haipatikani hivi hivi.
Haipatikani hivi hivi. Okay. Tuanzie hapa.
Naam.
Mgogo Entertainment mwenyewe ni nani? Anatokea wapi? Amesomea wapi?
Ndio.
Na vitu kama hizi.
Mgogo Entertainment ni jina ambalo nimelipata, ama tuseme Mgogo ni jina ambalo nimelipata kwa marehemu babangu.
Ndio.
Nimekuwa nikilitumia sana wakati yuko hai. Yeye mwenyewe ameridhika nikiwa nafanya hizi kazi na kakubali nitumie hilo jina. Na pia Mgogo napatikana Kikambala kwa sababu ya uchumi, lakini mimi ni mzaliwa wa Matsangoni.
Mzaliwa wa Matsangoni.
Ndio.
Okay, katika content yako ile ulikuwa ukimtafuta sana Lewa. Kabla tufikie kwa Lewa, kwani ile mission ilikuwa ya wanajeshi wangapi?
Mission imekuwa na watu wengi.
Ndio.
Kulikuwa na kina Lewa, Charo, Mangoso, Baya.
Ndio, Mangoso.
Alafu kuna msichana mwingine tulipewa na mkubwa akaweze kutusaidia na kazi ndogo ndogo, anaitwa Saumu.
Ndio. Ndio. Ehe. So tukija hapa kwa Saumu, kuna time nilikuona ukilia huku kwa na costume ya Saumu. Kuliendaje? Alafu pia ningetamani kujua labda Saumu ni bibi yako, Saumu ni demu wako ama ni vipi? Maana sasa suruale bana, hiyo inakuwa ehe.
Azi, Saumu sio bibi yangu. Labda nirudie pale Saumu, tulipewa na mkubwa aweze kutusaidia kazi ndogo ndogo.
Ndio.
Lakini sasa kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, na yeye akaenda zoea sana wale majambazi mpaka ikafikia hatua ya kuwa anafanya ile kitu yani.
Ndio. Anaanguka nayo.
Anafanya ile kitu ya uzinzi.
Ndio.
Unapata?
Ndio.
Ikawa haipendezi. Sasa kuna wakati yeye alitembea na jambazi.
Ndio.
Alitembea na jambazi na ile suruali sijui alisahau kwa bahati mbaya.
Ndio.
Unaona? Sasa mimi katika pitepite zangu ndo nikaiokota ile suruali.
Ndio. Na baada ya kuiokota labda ni kipi ambacho kilikuja katika nafsi yako ama ni kipi ambacho kilikuwa kwenye mawazo yako?
Mimi nilivyookota ile suruali na katika upelelezi wangu nilipata uhakika kwamba ile kitu ishafanyika, kwa sababu kuna zile vitu zinaitwa CD.
Ndio.
Suruali za mzungu wa chongo were zizapashulwa nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Sasa nikajua ile kitu ishafanyika pale.
Ndio.
Sasa ikabidi nika confirm kwa Lewa, nikamwambia muangalie, hebu jaribu kumchungulia Saumu kama suruali yake yuko nayo.
Ndio.
Alivyo confirm hivi hana kweli.
Ndio.
Ikabidi ndo nikaihifadhi ile suruali.
Na baada ya hapo Lewa ndio alipotea ama ilichukua muda gani ndo Lewa akapotea ukaanza kumtafuta?
Lewa hapo tayari alikuwa ashanipotea.
Ndio.
Ilikuwa tu ni ile ya kuwa nampigia simu, tunaongea kwa simu.
Ndio. Okay, Lewa nimeona Lewa amekuja kidogo alafu akapotea. Lewa akastop va. Okay, tuanzie hapa mwanzo. Lewa ni mkaazi wa wapi?
Sasa Lewa ni mkazi wa Kilifi County.
Ndio.
Huyu Lewa mwenye amepatikana saa hii.
Ndio.
Japo jina Lewa ni jina ambalo nililitumia tu katika utunzi wangu.
Ndio.
Yeah.
So Lewa tuwe na matumaini ya kumuona tena ama Lewa iwe ndio mwisho?
Lewa bado yuko katika mchezo na mchezo bado unaendelea.
Ndio. Ndio.
Ni changamoto tu ndogo ndogo zimekuwa zikitokea, ndio maana Ile series haijaendelea, imetulia kidogo.
Ndio.
Unajua hata nyumba ikiwa imekaa sana inahitaji marekebisho.
Ndio.
Unapata? Sasa ikiwa ni nyumba ya biashara, ile biashara itasimama kidogo, ndo marekebisho yafanyike. Kwa hivyo sasa hii tuna renovate hiyo series, lakini series bado inaendelea.
So tutazamie mambo makubwa kutoka kwa Lewa na pia mambo makubwa kutoka kwa
Makubwa tena sana. Kuna kazi nyingi zitafanyika sana.
Okay, na katika ile series nimekuwa nikimuona Kache. Kache ni wife material ama navyo ni vipi?
Sasa Kache ndo wangu wa ubavuni.
Ndio.
Lakini Kache alikuja tokea tabia nyingine mbaya.
Ndio.
Alitokewa na tamaa fulani, ndio akapata yule mzee akamuoa.
So Kache alikuja msituni kama sijakosea.
Ndio.
So baada ya kuja msituni alikupata na suruale ya Saumu ama ulikuwa ushamrudishia mwenyewe?
Ya, alikuja nipata nayo haswa.
Ndio.
Ndio.
So baada ya kukuta na ile suruale ni reaction gani ambayo alichukua?
Kache alinielewa tu, alinielewa. Unajua zile kazi huwa hazina judgment nyingi.
Ndio.
Mtu huwezi mjaji sana. Kwa hivyo Kache alinielewa. Alafu mbali na hivyo, yani Kache ananielewa mimi si mtu wa michongo mingi. Kwa hivyo aliamini kwamba hakuna kitu kibaya kimefanyika.
Sio michongo yako kufanya fanya hizo vitu.
Mpaka hata mamangu anajua mimi si mtu wa michezo hiyo sana.
Back to the Jeshi Moga, labda kuna askari yoyote ambaye ashai kufuata kukwambia unachoma ama akakusupport vitu kama hizo?
Yeah, after series imetoka, kuna baadhi ya wanajeshi mpaka sasa ni marafiki zangu, wengine walitokea wakanipongeza, wakasema unafanya kazi nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Hii yenye unafanya ni ukweli halisia kabisa, huwa inatokea katika mission zetu.
Na
Lakini wapo wanajeshi kidogo wenye washatokea pia wakasema bro, unachoma, unachoma, unapata?
Ndio.
Usifanye hivi bana, hizi vitu ni ukweli, hebu tafuta content bana.
Cheza chini.
Lakini nikasema lazima nifanye kwa sababu ni creativity yangu.
Ndio.
Yeah.
Mbona ukaamua makeup ile na manguo yale? First of all, ile makeup ni nini haswa?
Sasa hapo wajua kumekuwa na baadhi ya comments wakisema kwamba ile yenye huwa najipaka ni makaa.
Ndio. Ndio.
Sasa na mimi vile nimepata hii interview nikasema kwamba itakuwa vizuri niwaeke wazi watazamaji, wasikilizaji pia. Ile yenye huwa najipaka huwa ni makeup foundation ambayo nimetafuta mwenyewe mpaka nikaipata supermarket. Nikasema wacha nijibrandi na hii sababu haijawahi tokea yani, na kama wapo sio wengi wenye wana trendi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo nikaamua kutoka nayo.
So ile bidhaa ni kama shilingi ngapi?
Ile bidhaa nilipata kwa supermarket fulani, siwezi kuambia kwa sababu nitakuwa natangaza biashara yao. Unapata?
Ndio.
Nitakuwa natangaza biashara yao, alafu sitaki ikuwe hivyo, yani baada ya muda fulani iwe kila mmoja anatumia. Haitakuwa unique, haitakuwa brand. Ndio sasa inabaki tu kwa siri yangu, lakini ile huwa nanunua katika mkebe hivi, kuna mkebe fulani hivi nanunuaga kama 3,000.
Ndio.
Yeah.
Okay. Tukirudi pale msituni, kuna time niliweza kuona kwamba umetokelezewa na jini.
Ndio.
Labda ule msitu na mazingaombwe yake ama ni vipi? Ni vitisho vya majambazi ama ile ilikuwa real?
Haikuwa real, ni creativity, lakini katika mission unajua kuna changamoto nyingi. So ni baadhi ya changamoto zenye zinatokeaga. Unapata?
Ndio.
Sometimes unapata kuna kama kakitu kamekushtua hivi, mwenyewe una focus kuangalia jambazi ako na wapi, kunatokea kitu kinakushtua kidogo. Kwa hivyo kuna hako kashetani kalitokea, kuna hivi vijonjoloka, ni baadhi ya changamoto ambazo tunazipata huko katika mission.
Ndio. Okay, mbali na uigizaji, labda kuna shughuli gani zingine ambazo wewe unajishughulisha nazo?
Mimi ni mwanabiashara.
Ndio.
Na kama nilivyotangulia nikasema kwamba mimi nafanya kazi Kikambala, huko huko ndo nimefungua biashara yangu.
Ndio.
Okay, pia kuna watoto wanafanya nao content. Wale watoto labda ningetaka kufanya kazi nao ni vipi?
Ukitaka kufanya kazi na mtu yoyote ambaye nimefanya kazi naye mimi na nimemsaini katika Mgogo Entertainment, basi kuna makubaliano fulani lazima tuyaweke sawa.
Na pia labda mtu angehitaji kufanya kazi na wewe, ni vigezo gani ambavyo wewe unavihitaji ndio mtu a qualify kufanya content na wewe?
Mwenye anataka kufanya kazi na mimi lazima ajitolee.
Ndio. Ndio.
Wacha tu niseme hivyo, lazima ajitolee, kwa sababu wewe lazima ukipenda kitu, ama tuseme hata ukapenda nguo dukani, utaenda itafutia pesa, kama ni kuiba ama ni kuuza, kama ni kuokota taka, kama ni kufanya nini, utafanya vyovyote, lakini nguo uipate, sawa?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mwenye ataridhika kufanya kazi na mimi na akijitolea, tunaweza fanya kazi.
Hayo ni maneno tu kutoka kwa Mgogo Entertainment. Lakini ili kukupata mengi zaidi, tafadhali hapo hivyo subscribe, like, comment and share. Neno moja kwa mashabiki zako tukimalizia.
Mashabiki wasichoke kunifuatilia, mashabiki waendelee kunisupport. Najua kuna wengi wanasema kwamba series imeisha, lakini naweka wazi kwamba series bado inaendelea na tutafanya kazi nyingi sana hivi karibuni. So muendelee kunisupport sana. Mimi Mijikenda TikToker, na nawapenda, nawapenda, nawapenda sana.
Na wanakupata vipi kwenye mitandao yako?
Ya handle zangu katika Facebook najulikana kama Mgogo wa Burudani, pale YouTube najulikana kama Mgogo Entertainment, pale TikTok najulikana kama Mgogo Entertainment, ya Twitter na wapi pale Instagram.
Ndio.
Mgogo wa Burudani.
Kionjo tu kidogo basi.
Kionjo. Ya, umenipata pabaya. Japo msanii hawezi kosa bana kionjo.
Ndio. Tosha ka.